Ali Shabani Kamwe akiendelea kugawa vipeperushi vya Clatous Chota Chama ambaye yeye tayari ameshakuwa saini ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Bwana, vipeperushi hivi vinabandikwa, vipeperushi hivi vinagaiwa, vipeperushi hivi vitafanywa kila namna ili mradi tu wananchi wote waweze kutambua kwamba Young Africans wameweza kumsajili Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, na ni moja kati ya usajili ambao Yanga walikuwa wameulilia kwa muda mrefu sana. Bwana, kama nilivyokuambia, wanabandika Ali Shabani Kamwe akibandika kama hivyo na kumchumu Clatous Chota Chama. Bwana, sisi ni mguu kwa mguu, sako kwa bako. Wananchi wakiendelea kubandika stika zao hapo. Godi. Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga. Godi. Bwana Godi, inakuwaje?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Hiyo ndio Yanga Afrika. Chama tunaye na tunatamba naye.
Na mnatamani kwenye mabango.
Si wamesema sisi hatuwezi kumsajili mchezaji wao. Kila mwaka tunamsajili mtandaoni kucheza na timu nyingine. Mwamba huyo hapo.
Wanasema mmemsajili mzee.
Tumemsajili mzee. Sasa kuna wazee wengi walisajiliwa. Luka Modric kapata kiatu cha mfungaji bora, mchezaji bora wa dunia akiwa na umri huo. Sisi ndo Yanga, tutaonyesha uzee wao. Kama kweli wanamkokea moto, watamkokea moto kwenye ngao ya hisani. Tunaanza naye. Wataanza na Chama.
Nimeona bwana Bugatti akimfungia booster. Nimeona Bugatti akimfungia booster.
Na bado hatujamaliza, bado hatujamaliza. Tutahakikisha mpaka tutakapomaliza. Kwenye timu yao tumembakiza tajiri wao tuwaje nafasi ya RIP Manji.
Kwanza poleni bwana.
Asante sana. Tumeumia, lakini viongozi wetu wameangalia namna ya kutufuta machozi.
Okay.
Wametufuta machozi pazuri.
Pazuri.
Wametufuta machozi pazuri.
Unataka kuniambia huo ubingwa back to back mara ngapi sasa hivi?
Good.
Ubingwa back to back mara ngapi sasa hivi?
Mara 10.
Mara 10?
Sasa una Chama, una Azizi, una Pacome. Juu yao Prince Mpumelelo.
Lakini najiuliza Chama anamweka nani benchi?
Sisi timu yetu ina rotation. Mwalimu anaweza kurotate kikosi. Ingekuwa kocha Nabi wangeweza kusema wanaonewa huruma. Uzuri wake kocha ni Gamondi. Gamondi ana masiara. Gamondi anakufungia booster lote. Mtajua nyie tutachezaje. Lakini Chama anavaa jezi ya Yanga na mtakutana naye uwanjani. Yaani uwanjani ndio mtatuuliza leo amechezaje. Wasituulize saa hizi. Kwenye kiwango kile wasituulize saa hizi. Tumelia sana. Tumelia sana.
Muoni huruma.
Sasa tuna roho mbaya. Kipigo tunachotoa sasa hivi kitaitwa mwana ukome. Yani ama nchi. Tunamchukua tajiri wao na kuja kuosha vyombo.
Tajiri
Waseme wao, maana timu yao tushabeba tu kibao.
Tajiri.
Tumebeba Yondani, tumebeba Juma Kaseja, tumewabeba wengi kwenye timu yao.
Okay.
Juzi tumebeba hadi Senzo Mbatha Mazingiza. Leo tunamalizia na huyu.
Okay. Bwana, tukute si Msimbazi au?
Hii tunaenda mpaka Msimbazi mpaka Jangwani.
Okay.
Makao makuu mabango lazima afike Msimbazi.
Basi tutakutana huko.
Haina noma baba.
Au sio? Bwana, bado tuko nyuma hapa. Unawaona hawa nyuma ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakiwa wameongozana na msemaji wao Ali Shabani kwa Kamwe, ambayo sisi tumetoka pale maeneo ya Tandale na sasa hivi tunaikata hii hapo, tunaitafuta maeneo ya kanisani kuelekea kule maeneo ya Msimbazi. Bwana, hicho unachokiona ndio kikosi cha maangamizi cha Dar es Salaam Young Africans ambao wao wapo tayari kwa lolote lile, ili mradi tu vipeperushi, stickers pamoja na kila aina ya karatasi ambazo Chama ameprintiwa wananchi waweze kufikishiwa. Bwana, Kishamba TV tuko njiani, tunakuja maeneo ya Msimbazi kupitia maeneo ya Msimbazi. Tukitoka Msimbazi basi tutakuja mpaka maeneo ya Jangwani, na hii yote ni kuonyesha tu wananchi kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ni mali ya wananchi. Mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV na nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp.